Shalom guys, God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Prophet Blessie Jimmie, ni mtumishi wa Mungu na ni msimamizi wa huduma ya kiroho ya Adullam Fellowship ambayo iko Tanzania, Dar es Salaam. Na karibu sana kwenye hii channel, na kama ndio mara yako ya kwanza, please make sure you subscribe, lakini pia share hii video kwa watu wengi, na naamini itafanyika baraka kwa watu wengi kama ambavyo itaenda kufanyika baraka kwako. Today kuna kitu ambacho natamani tujifunze kwa pamoja na naamini kitafanyika baraka sana kwako, child of God. Ukiwa unataka kufanya jambo fulani au ukiwa umeletewa taarifa juu ya jambo fulani hata kabla ya kutaka kulifanya, mara nyingi kinachokupa msukumo au shauku ya kutaka kulifanya lile jambo ni zile shuhuda, zile testimony, zile habari, zile introduction za lile jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa mfano, ukitaka kufanya biashara fulani na akatokea mtu ambaye anafanya ile biashara ambaye amefanikiwa, atakuja kukuambia kwamba mimi nilianza labda na mtaji fulani, nikafanya hii biashara kwa muda fulani, matokeo yake nina nyumba, nina gari and all stuffs like that. Na mara nyingi kwenye vitu kama hivyo, watu waga wanakupa ushuhuda wa matokeo ambayo tayari wamekwisha yapata, ila ni wachache sana ambao wanaweza kukupa uhalisia wa mchakato ambao wameupitia mpaka kupata hayo matokeo. So unaweza ukajikuta unaingia kwenye hiyo biashara au unaingia kwenye hiyo career kwa sababu ya inspiration au motivation ya matokeo mazuri ya huyo mtu ambaye amekuja kukuambia kuhusu hiyo biashara. Japokuwa kuna upande mwingine wa mchakato ambao amekuficha, maybe hajakwambia. Mfano, right now anaweza akakwambia ameshajenga nyumba, ameshanunua gari and all stuffs like that, ila anaweza kawa hajakwambia kipindi ambacho alishawahi kukaa chini kulia machozi, biashara haikwenda vizuri, kipindi ambacho alipata hasara, kipindi ambacho alikutana na maumivu, kipindi ambacho alikutana na changamoto mbalimbali. Muda unaweza usio unatosha yeye kukuambia hayo yote, ila final product atakwambia tu I thank God, nilianza na huu mtaji, right now nimefika hapa. Sasa ukikosa kufanya research ya kutosha, unaweza ukajikuta unaenda kufanya kitu ambacho haukijui kwa undani, ila unaenda na expectation kubwa kwenye hicho kitu. Why? Kwa sababu mtu fulani alifanya na akafanikiwa. Sio kwamba hauwezi kufanikiwa, unaweza kufanikiwa, ila mchakato wenye uhalisia haujapewa. Ndicho ambacho waga kinatokea pia hata katika wokovu. Tutakapoenda kuwaambia watu kwa habari ya wokovu, kwa habari ya Yesu, kwa habari ya Mungu, waga tunafunguka ule upande wa Mungu anaweza akakusaidia, which is very very true, wala sio kwamba ni uongo. Ukija kwa Yesu matatizo yote yameisha. Wokovu ndio komesha matatizo, ndio mwisho wa matatizo and all stuffs like that. Lakini mara nyingi waga tunawapa final product, ila hatuwapi mchakato wa huo wokovu. And this is why tukaja kupata Wakristo wengi ambao naweza nikasema ni wepesi wepesi kwenye mambo ya kiroho, kwa sababu kitu ambacho wao wanakitafuta ni matokeo, na kwa sababu wamepewa mentality ya yani ni kama tu ni swala la kubonyeza pap na vitu vinatokea pap. Kwa akija na hiyo mentality alafu akakutana na kitu kinachoitwa mchakato, kinachoitwa kujaribiwa imani, kinachoitwa kupimwa uvumilivu, wokovu anauacha. Kwa sababu gani? Hakuambiwa hivyo vitu tangu mwanzo. Yeye aliambiwa ukija, ukiomba, kila kitu kinakuwa shwari. Aliambiwa ukiamka saa 9 usiku kuomba, kila kitu kinakuwa shwari. Mwana wa Mungu anaweza akawa ni kweli amekuja, amekaa kwenye wokovu wiki 3, amekaa kwenye wokovu wiki 2, 5, mwezi, miezi miwili mitatu, and then vile alivyoambiwa kwamba vitatokea havijatokea. Alafu kuna wengine anaona tayari vimekwisha tokea na hajafundishwa kwa habari ya kuwa mvumilivu, kukaza moyo. Anaona ni kama mnamdanganya, anaona ni kama nyinyi mnanipotezea muda. This thing does not work. Hii kitu haifanyi kazi.
Mbona niliambiwa hivi na ninachokutana nacho ni tofauti? So sometimes watu wanarudi nyuma, sio kwa sababu wokovu ni mgumu sana, hapana, ila expectation, matarajio yalikuwa ni makubwa kiasi kwamba yakaenda kinyume na uhalisia. Let me be real, naomba niwe mkweli na muwazi. God is able to deliver you. Mungu anaweza kukuokoa, Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukuvusha, Mungu anaweza kukutetea. Lakini ukija na mentality ya kutaka kuvushwa, kusaidiwa, kutetewa, alafu urudi kwenye maisha yako ya zamani, trust me, utakutana na mchakato wa kupimwa loyalty, kupimwa uaminifu. Hapo ndipo ambapo wengi uwaga wanakwama, kwa sababu muda wa kupimwa uaminifu wewe unataka matokeo yatokee. Muda wa kupimwa uvumilivu wewe unataka matokeo yatokee, na yasipotokea you are ready to compromise, uko tayari kurudi nyuma. But let me tell you this, wengi waga wanarudi nyuma au waga wanaishia njiani, sio kwa sababu Mungu hataki kuwaokoa, ila wamekuja na expectation kubwa tofauti na uhalisia wenyewe ulivyo. Napendaga kuwaambia watu kwamba wokovu sio njia ya kuepuka matatizo. Wokovu ni njia ya kuyashinda matatizo. Naomba niwe mkweli. Ukiokoka sio kwamba matatizo hayatakuja. Matatizo yatakuja tena mengi tu, lakini Biblia inasema hivi, adui atakapokuja kama mafuriko, Bwana atainua kiwango. Sasa wengi tukishawaaminisha kwamba huku hakuna majaribu, huku hakuna matatizo, huku hakuna changamoto, matokeo yake wanakuja wakikutana na changamoto wanaondoka, kwa sababu mentality ya mwanadamu ipo kutafuta uhaueni wa maisha, ipo kwenye kutafuta matokeo ya haraka haraka na sio mchakato. Let me tell you the truth, hakuna matokeo yoyote ambayo utayaona kwa mwanadamu yoyote ambayo hayana mchakato. No matter utakuwa inspired kiasi gani na hayo matokeo ambayo wewe unayaona sasa hivi. Naomba nikwambie ukweli, kuna nyakati au kuna majira ya mchakato ambayo wewe haukuwa unamuona, alikuwa yeye na Mungu wake tu. Kwenye yale majira akapimwa uaminifu, kwenye yale majira akapimwa uvumilivu, kwenye yale majira akapimwa nguvu zake za kiroho, nao amepata hayo matokeo ambayo wewe yanakufanya kuwa inspired. Nao haujajengwa, haujawa imara bado kiroho, haujapimwa uaminifu, haujapimwa uvumilivu, then unataka tu uje faster faster na vitu vitokee faster faster. Nope. Kuna kitu waga nawaambia watu, the more you know, the more you function. The less you know, the less you function. Unapoingia katika wokovu, jambo la kwanza ambalo natamani uliweke kichwani ni kwamba umeingia kwenye maisha mapya. So yana principles mpya, na kama yana principles mpya, you have to learn jinsi ya kuishi haya maisha mapya ambayo umeyapokea. Sasa wengi waga tunakuja kwenye maisha mapya kwa idea au kwa style ya maisha ya zamani, alafu tunategemea vitu vipya vitatokea kwenye maisha mapya. It does not work like that. That is why unakuta watu wanarudi nyuma katika wokovu. Sio kwamba Mungu hawezi kusaidia, sio kwamba Mungu hawezi kutetea, sio kwamba Mungu hawezi kuingilia kati mahali ambapo unapapitia. God is able, but the issue, haujamjua Mungu bado, haujajua njia zake bado. Unapoingia katika wokovu, naomba niwe mkweli tena, unapoingia katika wokovu umeingia kwenye maisha mapya, child of God. Kubali kujifunza, kubali kujifunza, kubali kujifunza. Miujiza ni kitu kizuri sana sana sana, child of God. Miujiza ni kazi ya Mungu 100%, wala hatupingi. Lakini child of God, let me tell you the truth. Hata hao ambao wana perform miujiza kuna maarifa wako nayo. Leo hii unaweza ukapokea muujiza wa kazi. Child of God, umeipokea kazi kama mwana wa Mungu. Kuna aina ya maisha, kuna aina ya maarifa lazima uwe nayo kuweza kutunza kile kitu ambacho umekipokea. Naomba nikutolee mfano. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, habari njema ilimfikia mwanamama mmoja ambaye anaitwa Mariamu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Very powerful. Malaika anamwambia hivi, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu anashangaa, yanawezekanaje mambo haya? Anamwambia don't worry, Roho Mtakatifu atakushukia, uweza wake utaingia ndani yako, na hicho ambacho utakizaa kitaitwa kitakatifu.
Ishu sio tu kwamba Mariamu amepokea neema. Hapana, hapana. Kuna aina ya maarifa ambayo Mariamu yuko nayo. That is why hata mimba ilipoingia kwenye tumbo la Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Mariamu hakuwa na kiherehere cha kutaka kutoa ile mimba. Why? Kuna namna amemjua Mungu, kuna maarifa amesha kuwa nayo. Kuna muujiza ni kweli ameupokea. Mimba ni ya muujiza, but you have to understand Mariamu alikuwa haishi mbinguni, alikuwa anaishi duniani ambapo kuna maneno mengi, ambapo kuna watu tofauti tofauti wenye mitazamo tofauti tofauti, lakini kuna aina ya maarifa kuhusu Mungu inatuonyesha kabisa Mariamu alikuwa nayo. That is why hakuweza kutoa kile kitu ambacho kiko tumboni mwake. Wengi tunaweza tukapokea miujiza, naomba niseme tena, kama hauna maarifa ya kutunza huo muujiza ambao umeupata, hata mbingu haitakaa ijisumbue kuleta huo muujiza, kwa sababu inajua hata tukipeleka huu muujiza hajui jinsi ya kuutunza, ni wiki mbili kapoteza kila kitu. Ukisha kuja kwenye wokovu, usisahau kuna mchakato wa kupata maarifa. Child of God, don't skip. Usije ukaruka, usikimbilie tu kwanza kwenye kupata muujiza. Na kwa nini waga mara nyingi inatokea hivi? Kwa sababu watu wengi waga wanakuja kwenye wokovu au wanakujaga kwa Mungu pale ambapo maisha yamewataiti sana. Nisikilize, muda huu kila kitu kiko shwari katika maisha yako. Everything is okay. Uchumi uko shwari, afya iko shwari, ndoa iko shwari. Let me tell you this, ndio muda sasa wa kumpenda Mungu, ndio muda wa kumtaka Mungu, ndio muda wa kujifunza mambo ya Mungu. Unaweza ukahisi uko shwari, but the Bible says like this, wadhaniapo pana amani ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, twaeni silaha zote za Mungu mpate kumshinda adui siku ya uovu. Siku ya uovu sio ya kutoa silaha. Sasa siku ya uovu watu wengi wanakuja kujikuta hawanaga silaha, wanakimbia pambano. I pray may this knowledge enter into your mind. Tumepoteza watu wengi ndani ya Kristo, wamerudi nyuma, wameacha wokovu. Sio kwa sababu wokovu ni mgumu, hapana. Hawakuandaliwa kuwa mashujaa. Waliandaliwa kusema I receive, waliandaliwa kusema napokea, alafu warudi nyumbani waendelee na maisha yao mengine. Child of God, hiyo baraka ambayo unasema napokea, ulipoipokea sio tu wewe uliiona, ulichokipokea ni kitu cha kiroho. Na katika ulimwengu wa roho kuna falme kuu mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ulichokipokea Mungu amekiona, malaika wamekiona, but let me tell you this, na mapepo pia yameona, ufalme wa giza pia umeona. So ulichokipokea, child of God, kama haujui waga kinalindwaje katika ulimwengu wa roho, the enemy anaweza akaja akakichukua. That is what the Bible says, walipolala adui akaja akateka advantage, akapanda magugu kwenye shamba lao. Issue sio kupanda, child of God. Issue sio kuandaa shamba. Issue ni ulinzi pia kwenye kile ambacho umekipanda kwenye lile shamba lako. Sasa wengi hawaandaliwi kwa staili hiyo. Wengi wanaandaliwa kusema I receive, biashara yako itafanya vizuri, I receive, and then anarudi hajafundishwa hata principle za ufalme wa Mungu kuweza kufanikiwa kwenye eneo la uchumi. Wanafanikiwaje wafanyabiashara wa Mungu? Wanafanikiwaje watu kiuchumi katika ufalme wa Mungu? Hajafunzwa. Kitu alichokipata ni kusema tu I receive my breakthrough, napokea muujiza wangu, napokea kibali changu. It is true, umepokea, and that is why baada ya kupokea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu vikafanya kazi. After week kikaja kikaibwa. Right now uko nanyoshea kidole kanisa, uko nanyoshea kidole mtumishi wa Mungu, wale ni feki, wale ni hivi. No, knowledge. Knowledge is power. Chochote unachokipokea kiroho, child of God, kuna namna ya kukitunza. Usipojua namna ya kukitunza, niamini mimi, uwaga kinaibwa. Hata wokovu ukisha upokea, jifunze namna ya kuenenda na huo wokovu, kwa sababu usipojifunza, wokovu ni kitu cha thamani sana ulichokipokea, ila unaweza ukajikuta unaondoshwa kwenye hiyo njia ya wokovu, ukarudi kuja kuwa mpagani kama wapagani wengine.
I know people ambao waliacha uhuni, wakaacha kila kitu, wakaacha njia mbaya, wakaacha mambo mabaya ili tu waje kwenye wokovu, ili Mungu awatendee jambo fulani. And then walipotendewa wakarudi kwenye njia zao za zamani. Waliporudi kwenye njia zao za zamani, wanashindwa kuelewa kwamba zile njia za zamani zilikuwa ndio sababu ya kusababisha au ndio sababu ya kuleta yale matatizo ambayo walipokuja kwa Mungu yakaondoka. Trust me, waliporudi na matatizo yakarudi tena. Issue hawakuambiwa ukweli. Waliambiwa tu ukija ukipokea ile kitu inaendelea kuwa permanent. Let me tell you this, baraka yoyote uliyoipokea kwa Mungu, muujiza wowote uliopokea kwa Mungu, unatunzwa kwa kuendelea kubaki kwa Mungu. The day unatoka, sio Mungu anaondoa, adui anakuja anaiba kile ambacho umepewa. Wokovu sio njia ya kuepuka matatizo. Wokovu ni njia ya kuyashinda matatizo. I pray Mungu akakupe neema. I pray Mungu akakupe maarifa uweze kuelewa ni kitu gani kinasema.